Naam, wengi walikuwa wakisubiri reaction ya Mbosso kwenda kwa Babalevo baada ya kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, ambapo atakuwa akiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM baada ya jana halmashauri kuu ya chama hiko kumteua kama mgombea rasmi wa nafasi hiyo katika jimbo hilo, na wasanii wengi walikuwa miongoni mwa watu ambao walimpongeza sana Babalevo, lakini pia wakiappreciate jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu sana katika masuala mazima ya kisiasa. Ikumbukwe Babalevo aliwahi kuwa diwani wa kata ya Mwanga kule mkoani Kigoma, na baadaye tulimwona akihamia Chama cha Mapinduzi CCM na kutangaza kwamba anawania nafasi ya ubunge kwa mwaka huu wa 2025. Sasa tulikuwa tunasubiri nini ambacho Mbosso atakifanya, kwa sababu Mbosso amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa siku za hivi karibuni hakuwa na maelewano mazuri na msanii Babalevo kutokana na kile ambacho alikiita ni uchonganishi kati yake yeye dhidi ya aliyewahi kuwa bosi wake kipindi ambacho yuko WCB Wasafi Diamond Platnumz. Sasa leo hii bwana, Babalevo alifanya press conference kwa ajili ya kutayarisha matayarisho ya mapokezi yake kule Kigoma, ambapo ametangaza rasmi atarejea kule na amewataka wadau mbalimbali wapenda maendeleo, lakini pia wana CCM waweze kujitokeza kwa wingi sana katika mapokezi hayo ili aweze kuonesha furaha yake, lakini pia shukrani za dhati kwa wale wote ambao walikuwa pamoja naye, lakini wakimwombea mema na wakiomba aweze kupata nafasi hiyo kwa ajili ya maendeleo ya Kigoma. Sasa katika press conference hiyo bwana Babalevo aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa kama wana roho za kinyongo na hadi hivi sasa hawajaonesha hata appreciation kwa kile ambacho Babalevo ameweza kukipata. Sasa Babalevo alifika mbali na kusema kwamba kwa sasa anataka kumpigia simu msanii Mbosso pamoja na Lavalava ili aweze kuwapa taarifa ya kwamba ameweza kuteuliwa kusimama katika nafasi ya ubunge kwa jimbo hilo la Kigoma mjini kuiwakilisha CCM katika uchaguzi huo wa Oktoba 2025, na hii ikiwa ni kama dongo kwa wasanii hawa ambao pengine hawakuonesha appreciation yoyote kwa msanii huyo, na hivyo anataka kuonesha kwamba pengine wasanii hawa hawana taarifa dhidi ya kile ambacho amefanikiwa kukipata siku ya jana. So Babalevo amesema kwamba miongoni mwa wasanii ambao hawajampa pongezi ni pamoja na wasanii hawa ambao amewataja Mbosso pamoja na msanii Lavalava ambao wote walikuwa ndani ya WCB na walikuwa ni watu wa karibu sana wa Babalevo, lakini kwa hivi sasa ndio hivyo tena, mambo yamekuwa tofauti. Tumeona tu msanii Diamond Platnumz aliweza kumtakia heri, lakini pia kumpongeza kwa jitihada na mafanikio ambayo anazidi kuyapata. Lakini kwa wasanii wengine tuliona pia Rayvanny Vanny Boy akiwa ameappreciate. Tulimuona Juma Jux pia amekuwa akitoa pongezi Mwana FA na wasanii baadhi ambao walionyesha kufurahishwa na taarifa hii ya Babalevo kuweza kupewa nafasi ya kusimama kama mgombea ubunge. Unahisi bado ile sekeseke la kutoelewana vizuri kati ya Mbosso na Babalevo linaendelea ama ni nini ambacho kinamfanya Mbosso pengine ashindwe kabisa kumpa pongezi Babalevo kwa hatua hii ambayo ameipiga? Tuandike maoni yako hapo kwenye comment section. Nikukumbushe tena, kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili wote mpokea taarifa mbalimbali tunapo upload video zetu na kuwekwa hapa kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa sasa nakuaga bye bye.